Ongea na Matinda Pata kutoka mkoa wa Manyara, Simanjiro. Tulikuwa tunapataga shida sana ya maji. Sasa hivi tunashukuru kwa maana ilikuwa tunafuataga maji kule kabisa Msoroni. Tunateseka sana mpaka usiku, usiku kucha tunateseka na maji. Lakini sasa hivi tumepata msaada sana, tunashukuru sana. Kila mahali sasa hivi kuna maji. Kila kitongoji kuna maji sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata sana nafuu sana.
Kwa majina naitwa Christopher Kidawa, mwenyekiti wa kijiji cha Magungu, na nikizungumzia mradi huu wa maji Magungu Nati ambao kwa sasa imeshakamilika. Nafikiri meneja pia atatuambia kwa asilimia ngapi, lakini wananchi tunapata huduma katika vituo vyote ambavyo vilikusudiwa na RUWASA. Na mradi huu ina vituo vya maji takriban 15, kwa maana eneo kwa Magungu hapa vituo 10 na vituo 7 ni vya umma, vituo vitatu viko katika maeneo ya taasisi, kimojawapo ikiwa ni hapa katika eneo la shule ya msingi, moja katika zahanati ya kijiji cha Magungu na moja katika sekondari ya kijiji cha Magungu ambayo ipo katika eneo hili, na vituo vingine vitano vipo katika kijiji cha Nati ambako ndio imekuja kuunda jina la mradi Magungu Nati, kwa kuwa chanzo cha maji au mradi kisima maana ipo katika eneo la kijiji cha Magungu.
Naitwa Mwalimu Hoza Mrutu, mwalimu mkuu shule ya msingi Simanjiro, ambako wilaya Simanjiro. Kutokana na mradi wa maji ambao sisi ndio wanufaika wa kwanza katika mradi huu ambao uko katika eneo letu la Emboreet. Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida hapo mwanzoni. Maji tulikuwa tunapata kituo ambacho kiko karibu mission, na bado kulikuwa na changamoto sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida, kwa sasa hivi tunapata raha, kwa maji tunapata kwa wakati wote.
Majina naitwa Musa Tulito, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Simanjiro, ninasoma darasa la 6. Tunaishukuru serikali kwa kutuletea maji karibu, kwa sababu tulikuwa tunafuata maji mbali, lakini kwa sasa tunakuwa tunafuata kwa shuleni karibu. Ningekutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ningemshukuru kwa kuwa ametusaidia kutuletea maji karibu ili tusifuate tena maji kwa kilomita nyingi mbali.
Kwa majina naitwa Engineer Boniface Thomas Mushi, ni kaimu mhandisi wa maji wilaya ya Simanjiro. Karibuni sana wilaya ya Simanjiro. Kimsingi wilaya ya Simanjiro tunakotekeleza miradi mingi ya maji kupitia programu ya P4R, na kwa ujumla tuko asilimia 66 ya hali ya upatikanaji ya maji ya wilaya. Na hapa tupo kijiji cha Emboreet ambao ni miongoni mwa miradi ambayo tunatekeleza. Kijiji hichi kina jumla ya jumla wananchi 9881 ambao ni wakazi wote wa kijiji cha kutokana na sensa mwaka 2000. Kwa ujumla mradi wetu una uwezo wa kuhudumia wananchi 2174 ikiwa ni sawa na asilimia 22 ya wakazi wote wa kijiji cha Emboreet. Hii ni kutokana na uwezo wa chanzo chetu ambacho ni kisima kirefu chenye uwezo wa kuzalisha maji lita 5700 kwa saa. Lakini pia vile vile kutokana pia na jiografia ya maeneo yetu ya wafugaji, unakuta maeneo ya wakazi wako mbali sana. Hivyo kutokana na kiasi cha maji ni ngumu kuwafikia wananchi wote kwa pamoja. Kimsingi mradi wetu huu una miundombinu ifuatayo. Tuna chanzo kisima kirefu chenye mita 110 chenye uwezo wa lita 5700, lakini pia vile vile tunalo tenki kubwa la chini ambalo linanyesha mifugo la lita 135,000. Pia tuna mtandao wa bomba wa kilomita 4.1, lakini pia vile vile tuna tenki refu la mita 12 juu ya kinara cha mita 12 la lita 50,000. Una vituo vya kuchotea maji 7, lakini pia vile vile una vinywesheo vya mifugo viwili. Mradi wetu huu hapa unaendelea kutoa huduma toka mwaka 2022 mwezi wa 6 baada ya kukamilika, kwani ujenzi wake ulianza mwezi wa 4 mwaka 2021. Kimsingi mradi huu ndo ni sehemu ya miradi ambayo inajumuisha asilimia 66.1 ya wilaya nzima, na pia tunaendelea na utekelezaji wa miradi mingine katika vijiji vya Terati, Engonongoi na Donjuki na Berera, ambayo tunafanya extension kubwa kutoka na Berera kwenda kijiji cha Loskonoi ambayo ni karibia kilomita 40. Lakini pia vile vile tunafanya extension pia mradi mkubwa wa maji kutoka Casement kwenda kijiji cha Lerumo. Kwa hiyo kimsingi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi katika kuelekea asilimia ile 90 ambayo tumejiwekea malengo.
Kilio.
Pia maji tumeletea sisi hapa. Tulikuwa tunateseka sana kwa nani, tunaenda kunyesha mbali, ila tunashukuru ya serikali pia kaja huku. Kwa hiyo tunawapongeza sana, shukrani sana, ila shida ya maji anatoka kidogo. Kwa ndo tunashukuru sana, tunawapongeza sana.
Kwa majina naitwa Mhandisi Stefano Mbaruku, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Kiteto. Wilaya ya Kiteto ina vijiji 63 na mpaka hivi sasa vijiji 46 vinapata huduma ya maji safi na salama na vijiji 17 vinapata huduma ya maji ambayo sio ya uhakika. Tukizungumzia mradi wa Magungu Nati ni mmojawapo ya miradi ambayo tumetekeleza kwa force account kwa mwaka wa fedha 22/23. Mradi huu umeanza 2022 mwezi wa 9 na matarajio ilikuwa ni miezi 6 na mpaka mwezi wa 7 2023 mradi huu umekamilika kwa 100%. Mpaka hivi sasa mradi huu unatoa huduma ya maji safi na salama. Mradi huu una vijiji viwili kwa maana ya Magungu kama Magungu na kijiji cha Nati. Hapo awali mradi huu ulikuwa na kisima kimoja, mpaka sasa ni kisima kimoja ambacho kina mita 120, kinazalisha lita 1000, lita 26,000 kwa saa. Mradi huu una sehemu kama tano. Kuna ujenzi wa matenki matatu, kuna tenki la lita 25,000 kwa ajili ya kupunguza uwezo wa kuchukua maji kwenye kisima mara moja. Kuna tenki 25,000 liko hapa nyuma. Tuna tenki la lita 50,000 ambalo linahudumia kijiji cha Nati. Tuna tenki la lita 100,000 kwenye kitako cha mita 6 ambayo inahudumia kijiji cha Magungu. Na tumelaza bomba takriban kilomita 16. Kuna vituo vya kuchotea maji 15 kwenye kijiji cha Magungu, vituo 10, kijiji cha Nati vituo 5. Kijiji cha Magungu na Nati vijiji ambavyo vina wakulima na wafugaji na wafanyabiashara. Kwa hiyo tuna kituo kimoja cha kunyweshea mifugo kwa maana ya cattle trough, yani mbauti moja ambayo inahudumia wafugaji wetu wa Magungu na Nati. Lakini pia ukiacha hizo kazi tuna uzio kwa maana ya fensi ziko tatu, kuna moja kwenye tenki hapa kwenye chanzo, na moja kwenye tenki la lita 100,000, moja kwenye tenki la lita 50,000. Kwa ujumla mradi huu umegharimu takribani bilioni 1.3. Kuna gharama za bomba, kuna gharama za pampu, kuna gharama za ufundi na kuna gharama za vifaa vya ujenzi moja kwa moja. Kwa hiyo jumla yake wa mradi huu gharama yake ni takribani bilioni 1.3. Kwa ujumla tunashukuru serikali kwa sababu hapo awali wananchi wa vijiji hivi viwili, ukiangalia kijiji cha Magungu walikuwa wanapata maji zaidi ya kilomita 1 na serikali inataka mita 400. Kwa hiyo tunaona ni faida kubwa kwa wananchi wetu wa maeneo haya mawili kwa maana ya Magungu na Nati. Lakini pia ukiangalia Nati ambayo ni kijiji nje ya kijiji cha Magungu ni zaidi ya kilomita 4. Kwa hiyo kwa ujumla vijiji hivi viwili tunashukuru na serikali kwa sababu sasa tumefikia lile lengo la sera ya maji kwamba kila mwananchi apate huduma ya maji ndani ya mita 400. Kwa hiyo Magungu na Nati kwa kweli wanapata maji safi na salama ndani ya mita 400, na uwezo wa mradi kwa sasa unaweza kuhudumia watu zaidi ya 7,500. Lakini pia tuna maunganisho ya majumbani mpaka hivi sasa kuna watu zaidi ya 28 wameunganishwa majumbani mwao. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa sababu sasa hivi kwa kata ya Magungu kwa maana vijiji vyake ni vitatu, tunasema tumemaliza na pia maeneo mengine ambayo yanahitaji huduma ya maji safi na salama.
Mimi kwa jina naitwa Pastor Pokeali Moleli, ni mwananchi wa kijiji cha Magungu. Kwa kweli kwa huu mradi wa maji kwa kweli tumeupata vizuri sana na tunashukuru sana, maana tulikuwa tunapata shida ya maji, tulikuwa tunachota maji ya kwenye visima, maji ambayo sio safi. Sasa hivi tunashukuru tumepata maji salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji, na tunashukuru watendaji wake wa kazi, hasa meneja wa wilaya Kiteto, naye kwa kweli amefanya hii kazi kwa utendaji mzuri wa maji. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na sasa hivi tunachoomba tena serikali tuletee mradi mwingine tena ambao utaendeleza kijiji chetu cha Magungu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Prosper Leonard Richard wa shule ya msingi Magungu. Sisi kama shule Tumenufaika na huu mradi pakubwa sana. Kwanza imetusaidia katika swala zima la ujenzi wa madarasa hapa shuleni. Nadhani ukiangalia hapo nyuma yangu hapo kuna madarasa ambayo yamejengwa kupitia mradi huu wa maji. Kwani kuna ujenzi wa choo ambao umetangulia hapo nyuma ya madarasa pia. Tulipata tabu kwa sababu maji tulikuwa tunafuata kilomita 3 kutoka hapa ambapo kisima kilijengwa. Sasa kwa sasa hivi maji yako hapa, huduma imekuwa nyepesi. Pia wanafunzi walikuwa wanatoroka hapa muda wa masomo, wakipata kiu wanaenda nyumba za walimu kwa wanaomba maji, lakini kwa sasa hivi wanakuja na vyombo vyao wanakunywa maji hapa hapa shuleni.